Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Hapo zamani za kale huko kusini mwa Tanzania, hususani katika mkoa Mtwara, pembezoni mwa milima Masasi, katika wilaya ya Masasi, kuna kabila lenye historia ndefu sana yenye kusisimua wanaofahamika kwa jina la Wamakua. Ngano za kale zaelezea kuwa Wamakua ni moja ya kabila ambalo si maarufu sana hapa nchini Tanzania, na hii ni kutokana na mtindo wao wa maisha. Lakini unapozungumzia kabila la Wamakua, unazungumzia kabila ambalo historia yake ni ndefu sana, inayoanzia huko nchini Madagascar, ambako ndiko chimbuko la kabila la Wamakua. Lakini leo hatutajikita katika historia ya Wamakua, bali tutaangazia utamaduni wa Wamakua. Wamakua ni moja ya kabila ambalo limebarikiwa sana utamaduni ambao kwa miaka zamani ulikuwa na maana na misingi mikubwa sana kwa jamii ya Wamakua, hasa ule utamaduni wa kula nyama panya, ambapo kwa Wamakonde waliita samaki mchanga. Maisha yanabadilika sana, historia zaendelea kuandikwa, vile vile muda wazidi kujongea. Leo hii ukitaka kuoa mwanamke kwenye kabila la Wamakua ni rahisi sana, kwani unamtafuta unayempenda kisha mnaoana, na mkishaoana masuala maisha ya ndoa yenu ni juu yenu wenyewe. Lakini hapo zamani suala la ndoa kwa Wamakua lilikuwa jambo gumu sana. Ugumu unaanza kwa mjomba, ambapo kijana akishampata binti wa kumchumbia alitakiwa kwanza kuonana na mjomba. Wakati huo wajomba walikuwa na nguvu sana. Basi kwa heshima zote yule kijana alienda kwa mjomba na kumwelezea dhamira yake. Mara baada ya kijana kuelezea dhamira yake, mjomba alimwambia kijana yule wakutane msituni, ambapo huko alimpa baadhi ya mitihani au majaribio ili kuona kama kijana huyo ataweza kumuoa mtoto wa dada yake. Hivyo mjomba alimchagulia kazi ngumu kijana yule, ambapo kwa miaka hiyo mjomba humwambia kijana afyeke msitu wenye upupu, majoka na manyigu wa kila aina. Na ikumbukwe kuwa miaka hiyo ya zamani msitu ulikuwa msitu kweli wenye maajabu na wadudu wakali wa kila aina. Na kama kijana akifanikiwa kufyeka msitu ule na kumridhisha mjomba, basi kijana huyo alihakikishiwa kuwa atapata mke. Na hapo kijana huyo atakaa na mjomba kwa muda fulani, wakifundishana mambo kadhaa wa kadhaa. Na kama akionekana hawezi kufyeka msitu huo, basi hapo alitimuliwa mbio na kuipa familia yake aibu kwa kuwa na kijana ambaye hawezi kumtunza mke wake. Basi baada ya kijana kupata mchumba, ndoa inafungwa, na baada ya ndoa kufungwa, waliofunga ndoa wanakwenda kwenye fungate. Miaka ya leo watu wengi wanakwenda kwenye fungate katika mahoteli wakiwa wenyewe wawili tu. Lakini miaka ya zamani fungate kwenye kabila la Wamakua lilikuwa suala gumu sana na nyeti, kwani kwenye fungate hiyo waliofunga ndoa watafanya mapenzi mbele ya bibi upande wa mwanamke. Bwana harusi akiwa na bibi harusi huko ndani hawaruhusiwi kufanya mapenzi bila bibi kuwepo, na walitakiwa kufanya mapenzi huku bibi akifuatilia hatua zote, kila hatua dua, kila hatua akifuatilia. Na sio kwamba bibi alikuwa mpenzi mtazamaji, hapana. Yapata kusimuliwa kuwa kwenye tendo la ndoa mwanaume hatakiwi kumwaga mbegu zake ndani ya uke. Badala yake, kabla ya kumwaga, bibi alikuja na kuweka kitambaa na kuzikinga zile mbegu za mwanaume na kuzikagua kama zina nguvu au hazina nguvu. Kama mbegu zipo sawa, basi bibi alipiga vigelegele vitatu, na mara baada ya bibi kupiga vigelegele alitoka nje na kuungana na wamama wengine kusherehekea, kwani hii ilikuwa ni ishara kwamba binti yao amepata mwanaume wa kweli na kwamba familia itatengenezwa na ukoo utaongezeka. Ikumbukwe kuwa wakati yote hayo yanafanyika, tayari ndoa ilishafungwa. Sasa kama mwanaume atakuwa na mbegu ambazo hazina uwezo, mambo huwa tofauti kidogo, ambapo kama ikitokea kama mwanaume hana mbegu zenye nguvu, basi yule bibi atapiga vigelegele viwili na wakina mama wengine huko nje watakaa kimya tu. Na baada ya hapo bwana harusi atapewa nafasi ya kukaa na mke wake kwa siku 5, na siku hizo mwanaume hakikishe kuwa anampatia mwanamke ujauzito. Sambamba na hilo, wazazi wa mwanamke walihakikisha kuwa binti yao yupo katika kipindi cha kupata ujauzito. Basi kama ikitokea mwanaume atashindwa kumpa ujauzito mke wake kwa siku hizo 5, basi wazee wa kiume watakutana na kufanya kikao cha asiri, na hapo mwanaume atatakiwa kumtafuta rafiki yake wa kiume ambaye atakuja kufanya mapenzi na mke wake na kumpa ujauzito. Na kama ikitokea rafiki huyo ameshindwa kumpa ujauzito mwanamke huyo, basi hapo kutafanyika tambiko, kwani tukio hilo si la kawaida. Lakini yakupasa kutambua kuwa yule bibi ambaye anasimamia mchakato wa kuchukua mbegu za mwanaume sio tu bibi anatoka anakotoka huko, hapana, ni bibi ambaye ana uwezo wa kufahamu masuala mahusiano na jinsia Na anakuwa na kazi maalum ya kuhakikisha kwamba hakuna mwanamke anayeolewa bila bibi huyo kushirikishwa. Na kila familia au ukoo kulikuwa na bibi ambaye alikuwa na kazi hiyo. Na hivyo ilikuwa ni jambo la aibu sana kwa mwanaume kukutwa akiwa na mbegu ambazo hazina nguvu. Wakati huo jamii haikuwa na imani ya kwamba eti kuna mwanamke mgumba, na hivyo lawama na aibu zote zilienda kwa wazazi wa upande wa mwanaume ambao hawakumwandaa kijana wao vizuri. Hivyo inapata kusimuliwa kuwa kwa kipindi chote cha makuzi ya kijana wao, bibi au babu au wakati mwingine wazazi wa mtoto wa kiume hujitahidi sana kuhakikisha mtoto wao kuwa na mbegu ambazo zitakuwa na nguvu ili wasije kuaibika siku ya mwisho ambapo atakuja kuoa. Hii ni HMG Africa. Hizi ni mila na tamaduni za kabila wa Makua katika enzi hizo. Kwa stori za Afrika, utamaduni na kadhalika, usisahau kusubscribe HMG Africa. Back to Africa Movement.